Tunawajua wakina Kajunason, kaka zetu.
Sasa nikupe Kajuna. Kajuna yule.
Ehe.
Mimi nakwambia ukweli.
Eh.
Wakati zamani naanza haya mambo, kuna rafiki yangu alikuwa anafanyaga wedding.
Eh. Yeah.
Umeona, alikuwa anafanya kazi za wedding.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa amemweka kwenye nadhani kamati yake ya harusi, lakini mtu wa video.
Mm.
Jamaa akasema twende mdogo wangu kwenye kazi. Na nakumbuka ilikuwa Mbezi Garden kama sijasahau pale ukumbi.
Yeah.
Mimi sijui kitu.
Mm.
Ule muda watu washachangamka, washakula vyombo kwenye jamaa akaniambia sikiliza, shika kamera, wewe cha msingi hakikisha usikate watu vichwa. Ile harusi yake mimi nimeshuti sijui kitu na yule mwenye kazi yuko katikati. Alafu yule jamaa ananiambia jiamini tu. Yaani hapa hakikisha watu wasikuone kwamba yaani wewe kuwa na confidence, yani shoot. Ila hakikisha kichwa kisikatike. Kwa mimi na shoot watu wanacheza muziki, mimi nipo tu. Yaani kama akiangalia harusi yake ile sehemu mimi naikumbuka.
Yeah.
Ni kama imeharibika.
Yeah. Ni kakaangu tunaongea kila siku, najua ataiona interview.
Mimi nilipewa na jamaa afikia kaka wangu mmoja anaitwa Tesha, ni MC za.
Eh. Eh, sasa.
Kaka wewe dogo wewe shika wewe fanya kazi. Yeye alikuwa kwenye kamati. Mwenyekiti si wa kamati na akachukua kazi ya video. Kichwa kisikatiki.
Kwa sababu unajua nawataja hao watu wakati mimi ndo na wakati mimi naanza kazi ya uandishi wa habari, watu ambao wamenipokea kazini ni kina Kajunason, kina Othman Michuzi, kuna kakaangu mwingine anaitwa nitamkumbuka, baadaye aliacha alienda Ikulu nafikiri. Kwa ni wale waandishi wa kwanza wa kwanza kuchukuliwa Ikulu.
Sasa kama wewe ndo ulikutana na Kajuna sana wakati ndo unaanza amekupokea kazi.
Mm. Mm.
Sasa mimi ndo katika najifunza katika watu wa mwanzo ambao nahisi nilioharibia kazi. Yeye ndo kwenye list.
Akiona atacheka.
Kama video anayo akitazama hiyo kipande watu wanacheza muziki.
Eh.
Kama kipo vizuri basi nashukuru Mungu, basi nilijitahidi. Kama kipo vibaya kazi yangu.
Yeah.